Ninaamini kwamba by the time mtu anakuwa mbunge, by the time mtu anakuwa kiongozi, tayari kuna watu wameshamwamini, kuna watu wameshaona kitu ndani yake, kuna watu wameelewa vision iliyomo ndani ya huyo mtu. Kwa hiyo rai kwangu sasa ni kwamba let's unite, kwamba tuunganike na tufanye mambo, majambo makubwa kwa pamoja. Kila mmoja Mungu kamkirimia mambo, vipawa au vipaji vya kuweza kufanya vitu fulani kwa namna fulani. Lakini sasa ukifanya mwenyewe individually unaweza ukafika umechoka, lakini with unity there is strength. Kwa hiyo tunaweza tukafika mbali kwa pamoja. Kwa hiyo let's keep uniting. The future is still bright. We still have time. We are youth. Sisi ni vijana and tunaenda mbali.
Sawa Spika, pengine kwa kuzingatia uzinduzi wa Afrika Kwetu, si ndio? Wewe unaiona wapi Afrika miaka 10 ijayo? Na pengine je, vijana wanaweza kupata mwamko ule ambao wazee waanzishi waasisi wa taifa letu walikuwa nao tangu zamani, pengine kwa wewe kama spika?
Naam. Takwimu kwanza zinaonyesha kwamba Africa is a young population. Kwa young population tunamaanisha kwamba Africa ni nchi changa, ni continent, ni bara changa. Ukiangalia kwa mfano Uganda, Uganda ni nchi ya pili kuwa na vijana wengi, yani ni nchi changa ya pili. Of course Niger ikiwa ya kwanza, Tanzania ikiwa nadhani ya 13 kama hazijanitoka sana takwimu. Hii ni nini? Inaashiria kitu gani? Hii inaashiria kwamba we have the manpower necessary to build the tomorrow that we desire. Kwa hiyo miaka 10 ijayo ina maana tukiendelea kuonesha ustahimilivu, tukiendelea kuonesha nia ya dhati kuikomboa Afrika yetu, Afrika iko kwenye mikono salama. Kwa hiyo ni ile tu, let's keep united, let's keep pushing things together and the future is bright, the future is in safe hands.
Naam, Spika, unafikiri labda kuna kitu gani cha tofauti ambacho kipo ndani ya Afrika Kwetu Student Organization na tofauti na organization nyingine ambazo ziko kwa lengo la kuwaleta Waafrika kwa pamoja?
Okay, kwanza huwa napenda kuadmit kwamba sisi sio, hatuwezi kusema sisi ni waasisi wa Umoja wa Afrika au waasisi wa hii ndoto. Hapana, kumekuwepo forerunners, tunazungumzia ma pioneers kama kina Kwame Nkrumah, the likes of Nyerere na watu wengine waliopambania, the likes of Mkwawa. Hao wote ni watu walioamini katika vision ya Afrika, Afrika yetu. Kwa hiyo ambacho kiko outstanding kuliko, not kuliko, lakini outstanding about Afrika Kwetu ni kwamba this kwanza is our season. Sisi ndio tulio hai katika msimu huu. Kwa hiyo tumeamua au tumesimama kidete kuhakikisha kwamba Afrika tunaikomboa, Afrika inazidi kukaa kwenye mikono iliyo salama. Kwa hiyo that is that. Lakini pia tunazidi kuona mwamko mzuri sana na mkubwa sana wa vijana and na wanafunzi. Especially ngoja nizungumze in terms of vijana. Kwa nini? Kwa mfano leo kwenye launching, kwenye uzinduzi wetu, umati mkubwa uliojitokeza ni viongozi. Ni viongozi. Kwa hiyo that is also a very very huge advantage, lakini pia ni kitu ambacho ni cha kipekee zaidi kwamba kumbe viongozi wameamua kweli kuungana na kuhakikisha kwamba Afrika inakaa secure, inakaa kwenye mikono iliyo salama. Kwa hiyo nadhani naweza kumshukuru Mungu pia kwa hilo. Naam.
Labda pengine kuna mtu ambaye ananitazama na anashangaa nimekuita spika, ni spika wa bunge la serikali ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na tunafahamu kwamba kuna waasisi mbalimbali ambao wamesukuma gurudumu la kuifanya Afrika ikawa pamoja. Yamkini kuna wanafunzi ambao wanawasikiliza na kuwatazama, wanasema katika movement ambayo umeanza kuhakikisha kwamba mnawapa taarifa wanafunzi na kuelewa namna kuiunganisha Afrika pamoja. Je, hamuoni kama kuna namna ambavyo hawatakuwa na sinto kuwafahamu au kuelewa namna ambavyo mnaweza mkaiunganisha Afrika pamoja, kwa sababu waliofika, walioanza mwanzo walifanya hiyo kazi lakini hawakufika pakubwa? Je, nyinyi mmejipangaje kuhakikisha kwamba mnafikia vision ambayo mko nayo?
Okay. Nadhani kikubwa ni neema ya Mungu. Hatuwezi kusema kwamba tuna nguvu au tuna uwezo within us, I mean, sisi kama wenyewe wa kuweza kupush mambo, no. Naamini hata walioanza huko nyuma walikuwa na uwezo, walipewa ule ulikuwa ni msimu wao wa kuweza kupush mambo wakafika mahali fulani. Lakini tuna vitu vingi vya ku leverage, of course neema ya Mungu, lakini sasa teknolojia imekuja, inaweza kufikisha information, kuweza kufanya advocacy, policy reformations na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuna advantages nyingi nyingi ambazo tunaweza tukasema yes, lakini pia Tuna support pia kubwa, tunaona support kutoka chuo, tuna support kutoka kwenye hata upande wa serikalini, kutoka kwenye embassies kadha wa kadha. Kwa hiyo nadhani we are quite confident kwamba we are doing the right thing at the right time in the right place.